Hakika hili wiki tutaona mambo mengi sana, na hadi sasa hivi tumejionea HOUSEGIRL wa Nandy, dada wa kazi wa Nandy pale, namna ambavyo Tanzania walimsema sana, na jana kwa mara nyingine tena ameonekana na ameonekana akiwa vizuri kabisa katika muonekano wa kisafi na amenyoa nywele zake, amependeza. Na hivyo ndivyo watu wengi wanasema inabidi dada wa kazi inabidi muda wote anakuwa smart, na hiyo inakuwa ni ngumu kumtofautisha huyu ni ndugu au dada wa kazi. Sasa juzi kulikuwa kuna issue mpya kabisa kuhusiana na Paula pamoja na Kajala moja kwa moja kuelekea Zanzibar, na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona na vitu kama hivyo, lakini kuna hii hapa video imemuonesha dada wa kazi wa Paula kwa mara ya kwanza kabisa, na kila mmoja anasema kweli dada wa kazi inabidi aweze kuwa mzuri na aweze kupendeza kama vile ambavyo dada wa Paula ameonekana hapa kwenye hii hapa video. Utatazama vizuri kabisa hii hapa video inamuonesha Kajala na hapa pembeni kuna Paula na mtoto, na huyu hapa nyuma ambaye amevaa nguo yake nyeusi ina vidoa vyeupe, huyu ndiye dada wa kazi wa Paula. Watu wengi wanasema wanampongeza Paula kwa jinsi ambavyo amejitahidi kumfanya dada wa kazi apendeze, amesuka vizuri na vitu kama hivyo. Na huu ni ujumbe moja kwa moja, itabidi Nandy aweze kujifunza pia kwa hapa. Unajua asilimia kubwa ya mastaa na watu mbalimbali sasa hivi inasemekana kweli kabisa wadada wa kazi ni kama hawathaminiwi. Sasa moja kwa moja nani Paula ametuonyesha mfano mzuri kabisa kwamba dada wa kazi itabidi awe mzuri na awe smart kama vile ambavyo ameonekana hapa kwenye hii hapa video. Of course hapa chini ukisoma comments mbalimbali watu wengi wanampongeza namna ambavyo Paula amejitahidi kumweka dada wake wa kazi kuonekana mzuri na vitu kama hivyo. Hili ni jambo zuri sana, na hii ni kwa mara ya kwanza huyu dada amesifiwa vizuri kabisa. Ni kwa mara ya kwanza kuna comments nzuri kuhusiana na Paula. Basi angalia hapo chini hapa video vizuri na utaandika comment yako kuhusiana na muonekano wa dada wa Paula wa kazi. Unampa asilimia ngapi katika hili? Ni asilimia 100 zote au asilimia 90? Asante sana na uwe na siku njema.